Mkapa. Usimtegee mwenzio kwamba nenda wewe, njoeni wote. Simba ni yetu wote na Simba inajengwa na sisi, na kuijenga Simba ni pamoja na kuja uwanjani. Watu 60,000 tu tunawahitaji tarehe 2 ya mwezi wa 3, Benjamin Mkapa ijae, Benjamin Mkapa itapike. Na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba, lakini tuna jukumu la kwenda kuwafundisha watu, kuendelea kuwafundisha watu ni kwa namna gani Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo, ni kwenda kuwapa watu maelekezo namna ya kujaza uwanja. Kuna watu hawajui, hawawezi kabisa kujaza uwanja. Kwa hiyo Simba Sports Club ni jukumu letu kuwaonesha hilo kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Tarehe 2 mwezi wa 3 tukutane Lupaso. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy unahitaji wanasimba wengi sana, kwa sababu kila mwanasimba anakumbuka na anatambua maumivu makali ambayo tuliwahi kuyapitia Oktoba 24 mwaka 2021. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau mateso haya ambayo tumewahi kuyapitia. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau machungu ambayo tumewahi kuyapitia Oktoba 21 mwaka 2020. Sidhani kama kuna mtu amesahau. Ni kweli binadamu tumeumbiwa kusahau, lakini maumivu haya ya Oktoba 21 mwaka 2021 hakuna mwanasimba ambaye ameyasahau, na hatutakuja kuyasahau maumivu haya. Jwaneng Galaxy walitusababishia maumivu mazito kwenye mioyo yetu, walituachia majonzi makubwa kwenye nafsi zetu, na nitawaibia siri, maumivu haya ambao tuliyapata Oktoba 24, kumradhi, mwanzoni nilisema 21, ambao tuliyapata Oktoba 24 mwaka 2021, Rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji aliumwa wiki 2 kutokana na maumivu haya ambao tuliyapata, ambao tulisababishiwa na Jwaneng Galaxy. Asante Mungu, muda umefika wa kwenda kufuta haya maumivu. Tarehe 2 mwezi wa 3 ni na simu ya mtu naita, sijui ya nani. Asante Mungu ametujalia, siku imefika ya kwenda kuondoa na kufuta machungu ambayo Jwaneng Galaxy walitusababishia. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mechi ya kwanza tulipata ushindi wa goli 2-0 nyumbani kwao Gaborone. Mechi ya marudiano wakatufunga 3-1. Kila mwana Simba aliamini ya kwamba Simba tumeshafuzu kwenda group stage, lakini Jwaneng Galaxy wakaenda kutia mchanga kitumbua chetu. Hakuna mwana Simba aliyeondoka Benjamin Mkapa bila majonzi siku hiyo, na wengine machozi yalitiririka. Sasa Mungu ametukutanisha tena na Jwaneng Galaxy. Muda wa kulipa kisasi umefika, muda wa kwenda kuondoa machungu umefika. Ni muda wa wao vile vile kupitia mateso ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapitia kutoka kwao. Tarehe 2 mwezi wa 3, ndugu zanguni wana Simba, tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tunakwenda kuwapitisha kwenye tanuri la moto ambalo walitupitisha mwaka 2021. Sisi ni people, tumekutana, ni muda wetu wa kwenda kulipiza kisasi. Na mechi hii kwa kuwa ni ya kulipiza kisasi, tunakwenda na kauli mbiu ya vita ya kisasi, a revenge war. Yaani hatutamwacha mtu salama. Tunataka vitu viwili kwenye mechi hii. Kwanza, Tunataka kwenda robo fainali nyama Simba Sports Club, kwa sababu ni maisha yetu ya kawaida kwenda robo fainali. Lakini na pili, tunataka kulipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Walituumiza, ni muda wao wa kuumia vile vile. Vita ya kisasi haipiganwi na mtu mmoja. Vita ya kisasi haipiganwi na watu wachache. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wote na kila mwana Simba. Amkata simu huyo. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege. Na hapa siwezi weka kindege kwa sababu kuna password. Ya nani? Chukue. Anatusumbua Papi Mbweze. Watu tunagonga maneno hapa. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wengi. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kushiriki. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kutumia silaha yake. Mwana Simba mwenye silaha yeyote ya kumwangamiza Jwaneng anapaswa kuitumia tarehe 2. Mwana Simba mwenye silaha yoyote ya kupata ushindi Simba siku hiyo anapaswa kuitumia, Simba tukapate ushindi. Mwana Simba mwenye silaha yoyote, mwenye dua yoyote afanye tarehe 2 ya mwezi wa 3, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy, twende tukampitishie maumivu ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapata. Tukishinda mchezo huu tunakuwa na faida tatu. Ya kwanza, tumeingia robo finali ambao ni maisha yetu ya kila siku. La pili, tumelipa kisasi ambacho tuna uchungu nacho kweli kweli. Na tatu, tunaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya 5 Afrika yenye kuingia robo finali mara 4 mfululizo, Simba Sports Club. Kwa vita ya kisasi inamhusu kila mwana Simba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba hii ni vita ya kisasi. Kila mwana Simba kwenye tawi, kwenye kundi anapaswa kushiriki. Mambo ya kukaa nyuma na kusubiri tu hayana nafasi kuanzia wiki hii. Wiki hii kila mwana Simba anachopaswa kuzungumza, anachopaswa kufanya ni matendo ya kumuua Jwaneng Galaxy and not otherwise. Sio muda wa kunyoshiana vidole, sio muda wa kukosoana, sio muda wa kufanya kitu chochote kingine unachokijua. Huu ni muda wa kujipanga kwenda kumuua Jwaneng Galaxy, na kujipanga ni kila mtu ajipange. Simba tuko wengi nchi hii, tufanye maandalizi kabambe kwenye matawi yetu, tufanye shughuli za maana kwenye matawi yetu, lakini tutambue ya kwamba tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Mwana Simba anayenunua tiketi yake ya 5,000 afahamu ya kwamba amenunua silaha kuelekea kwenye vita ya kisasi. Anayenunua tiketi yake ya shilingi 10,000, 20, 30,000 atambue ya kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kuelekea kwenye vita ya visasi. Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Twende tukatinge robo finali. Tumezoea kwenda robo finali, kwa lazima twende robo finali, na ili twende robo finali ni lazima kila mwana Simba afanye kazi ambayo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye makundi yetu ya WhatsApp kuanzia hivi sasa, mada ni moja tu, tunamuuaje Jwaneng Galaxy? Topic ni moja tu, Jwaneng Galaxy anaachaje alama tatu hapa, na sio kudiskasi kingine chochote kile. Yaani usidiskasi umeme wala sukari wala kitu gani. Wana Simba tunadiskasi namna ya kumuua Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kuelekea kwenye wiki yetu hii ya vita kisasi, kama kawaida yetu tutakuwa na mpango mzima wa hamasa, na sisi ndio wataalam wa hizi kazi. Nimeona wiki iliyopita hapa zimefanyika hamasa za hovyo hovyo tu, yani kama hamasa za watoto wa chekechea, wako si wanne watano wanaimba mchaka chaka chinja. Sasa watu wa kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa.
Na ndugu zangu waandishi wa habari, mtafurahi, takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Lakini kabla ya uzinduzi tunaanza na msafara ambao tutaanzia Keko Furniture, tunapita Keko Torori mdogo mdogo tukiimba na kucheza na jezi zetu nyekundu moja kwa moja mpaka tawi la Tunawakera Keko maduka mawili. Tukifika pale tunapiga mambo yetu ya kutosha, tunafanya hamasa za kutosha pale, tunawauzia wanasimba tiketi, na baada hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Temeke, wanasimba wote wa Ilala, Kinondoni na Kigamboni. Uzinduzi mkubwa wa hamasa utafanyika Keko maduka mawili katika tawi la Tunawakera, tukianza na maandamano makubwa mno, maandamano ambayo tayari taratibu zake zote za kisheria zimeshachukua hatua yake. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha waandishi wa habari wote ambao wangependa kujumuika nasi siku hiyo, tukutane Keko maduka mawili, twende tukafanya hamasa kubwa yenye mvuto kweli kweli. Inafanyika tarehe 28 ya mwezi wa pili hapo Keko maduka mawili. Yaani mtaenjoy. Na mtaalamu wetu King Faida yuko hivi sasa akiandaa majimbo ya kuhamasisha kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa 3. Hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Tarehe 29 tutakuwa na hamasa ya mwendo kasi. Hii ni mpya, haijawahi kufanyika, lakini ni mwendelezo wa ubunifu wa hamasa ndani ya Simba Sports Club. Safari hii tunakwenda kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, yaani tarehe 29 saa 3 asubuhi, wana Simba wote tunakutana kituo cha mwendo kasi gerezani. Wana Simba wote bila limit, muhimu uvae jezi yako nyekundu. Tukifika pale wanasimba wote tunaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi ambayo tutakuwa tayari tumeshayatenga, tumeshachagua na tumesha ya brand kwamba haya ni mabasi ya Simba kwa ajili ya kufanya hamasa. Tutaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi na kuanza kupiga trip town hapa tukizunguka kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, na tutatumia mabasi ya mwendo kasi yale makubwa wanaita mwanamke nyonga, makubwa hivi, yanaingia watu 250 basi moja. Ndani yake kutakuwa na watu wa vigoma. Basi la kwanza litakuwa na King Faida na kigoma chake kwa ajili ya kuwasherehesha wanasimba ambao watakuwa humo ndani, na basi la pili litakuwa na mtu anaitwa Saidi Mangoma kutoka Mpira na Maendeleo, na yeye na kikundi chake watakuwa humo kwenye hilo basi kwa ajili ya kuhamasisha na kupiga ngoma. Hii sio mara ya kwanza kutumia chombo cha moto kufanya hamasa. Tuliwahi kufanya hivyo kwa kutumia treni almaarufu treni ya Mwakembe, tukatoka zetu gerezani mpaka Pugu tukifurahi ndani ya behewa, alafu ilinoga vibaya mno. Waliokuwa hai wanatambua siku hiyo, yani ilipendeza vibaya vibaya. Tukafanya hamasa ndani ya Pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya Pantoni tukala mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya. This time around ni ndani ya mwendo kasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART, tuangalie tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendo kasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu wa enjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege.
Na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma, angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club. Hii sio hamasa tu ya kutembea tembea. Hizi ni hamasa ambayo ndani yake zina ubunifu na zinashawishi watu kufuatilia na watu wana enjoy kushiriki hamasa kama hizo. Lakini tunapokuwa tunafanya hizi hamasa, lengo la kwanza ni kuuza tiketi na kuwarahisishia wanasimba kununua tiketi, lakini vile vile katika hamasa zetu tutakuwa na wabia wetu benki ya CRDB ambayo kazi yao kubwa ni kuwafungulia wanachama kadi akaunti za Simba Sports Club. Na CRDB ukijiandikisha ndani ya dakika 5 unapata kadi yako, maisha unakuwa umeyapatia, unakuwa tayari wewe ni mshabiki rasmi wa Simba Sports Club mwenye kadi halali kutoka CRDB. Kwa hiyo kwa ambaye anahitaji kuwa na kadi ya ushabiki ndani ya Simba Sports Club, tarehe 28 tukutane Keko maduka mawili. Maafisa kutoka CRDB watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu, lakini vile vile NMB nao watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu wafungue account za Simba Sports Club. Ebani, nimaliza? Siamini. Ndugu zangu, nimemaliza.